Baada ya hiyo bana, tunaenda kwa Mama Haleluya. Maana Baba Haleluya ni nani sasa hivi? Eti jamani, Baba Haleluya ni nani? Eti samahani. Nataka kujua Baba Haleluya ni upi na Mama Haleluya ni upi, au ni Hamisa Mobetto? Samahani, lakini inawezekana sio yeye, akawa nani? Akawa Mama Tiffah.
Diamond Platnumz.
Kuna story ambayo inasema bwana, siku nikimchoka Diamond namwacha kwa sababu mimi ni tajiri, sihitaji pesa zake. Maneno hayo yanatoka wapi? Maneno hayo yanatoka kwa Zari the Boss Lady,
Amempenda amechoka.
mfanyabiashara na mzazi mwenza wa Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady amekuja tena na nyingine kali akidai kuwa yeye ni mwanamke tajiri na ana pesa zake, hivyo hahitaji pesa za mwanaume yoyote, hasa Diamond, kwani tayari anajiweza, na endapo siku ikifika akichoshwa na matendo ya Diamond, basi atamuacha na hatahitaji hata senti yake, kwani yeye mwenyewe ni boss. Lakini pia tangu mpenzi wake Diamond alipokuwa amemcheat na kuzaa na Hamisa, Zari ametumia muda mwingi sana kugombana na Hamisa na kumrushia vijembe mtandaoni, jambo ambalo watu wengi wameshangazwa kuwa ni kwa nini anagombana naye Hamisa wakati Diamond ndiye aliyemsaliti. Lakini jana siku jana pia alijibu kuwa hana muda na mtu yeyote anayeongea anachokiongea, kama anakiongea basi aongee tu. Lakini Zari alimwaga povu hilo jana kwenye mtandao wa Instagram, ambapo Zari aliongelea watu ambao wanamfuata na kumuita mdhaifu kwa kitendo chake cha kumsamehe Diamond, sio kwa kutembea na mwanamke mwingine bali kuzaa na mwanamke mwingine. Zari alizidi kufunguka kuwa yeye yupo na Diamond sio kwa sababu ya umaarufu na pesa kama watu wengi wanavyosema, bali yuko na yeye, yuko na Diamond kwa sababu ya mapenzi alionayo juu yake, na kudai kuwa iwapo kuna siku ambayo Diamond atamuumiza basi hatakuwa na muda wa kutuliza, lakini hana budi ya kumwacha. Umeona? Lakini pia Zari alimrushia dongo Hamisa kwa kitendo chake cha kuomba pesa za matunzo ya mtoto na kudai kuwa hata siku moja hata kaa aje ampeleke mahakamani mwanaume kwa sababu amekataa kumlea mtoto wake, bali ataondoka na kuenda kulea mtoto wake bila kuhitaji.